Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Alidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Alidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa. Basi nikamwambia waliofika, ndugu zangu, yeye aliyefanya tukio ni nani? Wakadai kwamba hatujui, hata mke wake hajulikani mahala alipo. Nikamwambia basi cha kwanza kabisa cha kufanya, hili tukio linaonyesha au linatoka kwenye mazingira ambayo yenye kuleta tafsiri tofauti tofauti. Inawezekana labda hawa watu walitekwa kwa pamoja, mume akashambuliwa hapa, mwanamke akachukuliwa. Hebu tuendelee kupiga yowe, muendelee kumtafuta huyu mke wake. Cha msingi mimi ninachoshughulikia sasa hivi ni kutafuta namna ya kumpeleka huyu hospitalini. Ni kweli uume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje, umetenganishwa, amekatiwa kule ndani, uume umetupiwa, nimeukuta huko hapa nje. Basi kiungo hiki tukakichukua tukakirudisha huko ndani, tukaweka kwenye chombo, tukatafuta usafiri, tukaagiza yule mwenye gari akafika mapema, tukamchukua huyu mgonjwa tukampeleka hospitali ya mkoa Babati. Ndugu zangu, ili tukio kweli limetokea, na limetokea ukijaribu kuulizia kwenye marika yote, marika aliyotutangulia na hata marika ya saizi ya kati, ni tukio ambalo kila mmoja anasema mimi sijawahi kulisikia.
Ilionekana mgogoro ulikuwepo tangu mwanzo. Mama huyu alishawahi kwanza kuchukua hatua ya kumtega huyu mzee kwa njia ya sumu, lakini pia sumu ya, yaani kwa sumu ya panya. Pia ilishafika na mahali amemtuma mtoto wake akaenda akanunua kisu ambacho kwa sasa ndio imemjeruhi huyo baba, na akaificha hiyo kisu kwa muda. Kumbe na yeye alikuwa anataka atekeleze maazimio yake. Ndio maana mpaka siku hiyo ya tarehe 18 kuamkia tarehe 19 akafanya haya maamuzi ambayo yamepelekea sasa mzee wetu huyu hana sehemu ya mwili wake. Jambo hili kikweli limetutisha sisi wananchi, na huu ni ukatili kweli, kwa sababu kama kweli sasa leo alikuwa ni mwanaume, leo sasa wanaume wake haupo tena. Alikuwa ni baba wa familia, sasa sijui tutamuita jina gani tena. Jambo hili limetutisha, na serikali pia ione kwa makini kwamba hali hii ya usawa wa kijinsia sasa unataka, yani tumefika hatua ambayo sio nzuri sana.
Nini Josephat Kasi. Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani. Alipokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tumfika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikamwambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukamwambia hey, ilikuwa kuaje? Anasema kwamba nilivyojikuta alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja. Mama kweli achukuliwa hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio nilofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani. So mgomvi kwa kweli, wale wote ni wapole, sawa, na kweli wanaweza kagombana usijue. Na mimi kweli sijawahi kuwaona wakiwa wanagombana. Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama mimi siwezi kujua, na sijawahi kuwakuta wakiwa wanagombana au akimshikia fimbo. Na mama jinsi anavyoelezea anasema kwamba walikuwa waligombana, alitoka huko ndani akafika hapo ndani akakaa kitandani akawa wanaongea ongea, ila ugomvi haukuwa ugomvi mkubwa, ni ugomvi tu mdogo. Basi Ndio akachukua hiyo nyumba ni tofauti tofauti, lakini baba analala huku, mama analala kule. Kuna siku mimi mdogo wangu nilimuona alikuwa anaelekea huko dukani, nikamwambia hivi, mbona kama vile nimekuona na mwenzako mnaenda hivi dukani? Akasema nimefuata mtego wa panya. Basi mimi nikajua ni ule mtego wa waya wa kuwekea nyama umnase panya. Mimi sikuendelea kumuuliza. Ndio yeye juzi akasema kwamba mama alinituma dawa hiyo sumu ya panya, na kuna siku alinituma kisu, ila dawa ndio ilikuwa ya kwanza, kisu ndio kikafuatia. Alimtuma kisu, akamwambia mama kuna nini, mbona umeniagiza kisu? Akasema kuna dawa yangu nataka niikate. Basi mtoto akasema tu haya, akaweka kisu chake ndani, ila alikificha chini ya godoro. Habari ya kusema sumu na kisu tumejua baada ya mtoto kutuambia na baada ya tukio tulimuuliza kwamba hebu sema ukweli, ushawahi kuona hivi na hivi? Na kweli akasema alishawahi kunituma kisu, na kisu kweli mimi nilikiona, ila sikujua maana yake kwamba aliniagiza ana shida gani.
Mimi naitwa ni Mama Ramadhani, ni mkazi wa papa. Mimi binafsi imeniuma sana tukio hiyo, ni kweli kweli hiyo tukio ni kubwa na pia imeniumiza sana kama mimi, yani mimi kama mwanamke kwa wanawake kama mimi, maana ni aibu kwetu sasa.